Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani tupate kufahamu kimichezo dakika 30 hii leo zilikuwa na nini ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati. Karibu. Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho Afrika tayari wamewasili Misri kwa maandalizi ya awali kabla ya kuwakabili wapinzani wao Pyramid FC katika mchezo wa pili wa kuwania kutinga hatua ya makundi kwenye michuano hiyo. Mapema hii leo Mshikemshike Viwanjani imepata wasaa wa kuzungumza moja kwa moja na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela kwa njia ya simu, na hii ni taarifa ya kikosi kizima baada ya kuwasili Misri.
Kikosi cha klabu ya Young Africans Sports Club kimewasili leo alfajiri majira saa 8 ya asubuhi kwa leo siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hali ya wachezaji naweza nikasema kwamba ni nzuri katika maandalizi ya kiutawala. Na pia leo hii wachezaji wamepumzika kama wanavyofahamu kwamba safari ilikuwa ni ndefu na stopover ya pale Addis Ababa kwa maana ya Ethiopia. Kwa hiyo wachezaji wataendelea na mazoezi siku ya kesho katika ule uwanja wa 30th June Stadium ambao uko kama kilomita kama 10 kutoka hapa ambapo tulipo. Hivyo basi watakwenda kwa ajili ya kuweza kuzoea majira ya mchezo ambao mchezo utakuwa ni majira ya saa 2 kamili usiku ya huko ambao ni sawa na saa 3 kamili za huko nyumbani. Hali ya hewa ya huku ndugu zangu wa Tanzania ni nzuri, naweza nikasema kwamba ina kaubaridi kidogo ambayo inatoa nafasi nzuri kwa vijana wetu kuweza kucheza mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa ni rafiki na haina tatizo lolote kwetu.
Naam, ni taarifa ya kikosi cha Yanga baada ya kuwasili Misri, lakini Yanga wana kazi ya kupata matokeo chanya ambayo ni tofauti ya zaidi ya goli moja, na mchezo huo utapigwa katika dimba la 30 June ambalo ni uwanja wa nyumbani wa Pyramid. Lakini baadhi ya nyota wa Yanga wanarejea hapa wakikumbuka kuitumikia Tanzania Taifa Stars katika michuano ya Afrika AFCON 2019 ikiwa kama ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimetumika. Klabu ya Simba imefanya uteuzi wa viongozi wapya hii leo ambako imewateua Rospa Hatibu kuwa msaidizi wa mtendaji mkuu na Hashim Mbaga kuwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo. Msemaji wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuteuliwa huko ni katika kuboresha tu utendaji wa klabu kiujumla.
Ni teuzi za kawaida ambazo zinaendelea kufanyika katika klabu yetu katika nia ya kufanya secretariat iwe na uwezo zaidi wa kushika hatamu za uendeshaji wa shughuli za siku hadi siku za klabu. Na huo ndio mfumo mpya ambao tulikubali wanachama wa Simba kuingia. Kwa hiyo mteua bodi imemthibitisha Bwana Hashim Mbaga kuwa mkurugenzi wa wanachama na washabiki, na Rispa ambaye atakuwa yeye ni msaidizi mkuu wa CEO wa klabu ya Simba, na pia ameteuliwa msaidizi katika idara ya masoko na idara ya habari, anaitwa Jacob Gamali ambaye alikuwa msaidizi wangu binafsi ofisini. Kwa hiyo ataendelea kuwapo klabu ya Simba katika nafasi ile ile akiwa msaidizi kwenye idara ya masoko na habari.
Akizungumzia sababu ya uteuzi huo kufanyika wakati huu, Manara amesema kwamba suala hilo ni la kawaida katika klabu ya Simba kubadili mfumo na kuwaomba wanachama na mashabiki kuwaunga mkono kwenye jambo hilo.
Haya ni mabadiliko ya kawaida ya uendeshaji katika klabu ambayo imeamua kubadilisha mfumo wake. Tunalowaomba wanachama wa Simba na washabiki wetu waendelee kutuunga mkono, wanachama waendelee kutunga mkono, washabiki waendelee kutunga mkono kwa nia ya kuifanya secretariat chini ya CEO Mr. Senzo iweze kufanya majukumu yake ipasavyo.
Aidha, Haji Manara pia amezungumzia sababu za kiungo wa Simba Jonas Mkude kukosekana katika michezo miwili iliyopita ya VPL ikijumuisha mchezo wa Singida United na mchezo dhidi ya Mwadui ambao Simba walipoteza.
John alikuwa anaumwa na alipewa mapumziko rasmi na uongozi wa klabu baada ya taarifa yake kutolewa na madaktari wa timu ya taifa, lakini suna tarudi. John alikuwa anaumwa, hakuna tatizo lolote.
Baada ya kuangusha alama zote tatu katika uwanja wa Kambarage Shinyanga dhidi ya Mwadui, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu VPL Simba kimeingia kambini tayari kuwakabili Mbeya City katika mchezo unaofuata, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakikosekana kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeruhi, wote wako fiti na wamejiunga na timu kama ambavyo anafafanua zaidi meneja wa kikosi hicho.
Second one, so you accelerate and you open, okay?
Niliwahi kusema awali kwamba wachezaji wengi fitness yao ndio ilikuwa chini kwa maana ya kugongana, kwa maana ya kupata match fitness, lakini wengi kwa sasa kwa asilimia zaidi ya 99 sasa hivi wako fiti. Kwa maana ya kwamba wameweza kujiunga na wenzao. Kwa hiyo ni jambo jema kwa timu, jambo jema kwa club, kwa wanachama na wapenzi, kwa maana ya kwamba mwalimu sasa anapata wigo mpana wa kuwa na choice ya kuchagua wakati tunaelekea katika mechi zinazofuata. Kwa ligi kwanza tuelewe kwamba hakuna mechi rahisi. Yaani tunapozungumza kwenye ligi hakuna mechi rahisi. Yaani unapomdharau mpinzani wako maana yake ni kiburi tunaita. Unaweza kuwa na kiburi au ni ujeuri tu. Lakini timu yoyote unaenda kushindana nazo ni kwamba ni timu bora, ni timu zote ziko kwenye Premier League, kwa hiyo unategemea chochote. Kwa hiyo lazima uingie na tahadhari, uingie kwa upana.
Miongoni mwa malengo ambayo wanayo Ruvu Shooting kwa msimu huu ni pamoja na ubingwa wa ligi kuu, na endapo atakwama kufanya hivyo basi kufa na kupona nafasi tatu za juu ni lazima. Hayo ni maneno ya msemaji wa timu hiyo Masau Bwire akijinasibu kutokana na matokeo mazuri ya michezo yao kadhaa iliyopita, ambapo kwa sasa kikosi hicho kimeshawasili mkoani Mtwara tayari kuwakabili wanakuchele Ndanda FC tarehe 3.
Ruvu Shooting kama hatakuwa bingwa msimu huu, basi zile nafasi tatu za juu lazima tuwe hapo. Kwa hiyo kikosi tayari kiko Mtwara kwa Wamakonde, tunakwenda kuwapapasa na wao wanajua, kwa sababu wale ni kawaida yetu kuwapapasa, wawe kwao wawe kwetu, sisi huwa tupati shida kuwapapasa Wamakonde wale Ndanda FC. Na tunashukuru kwamba tumezindua matawi yetu huko pale Makonga Newala. Asubuhi ya leo nimewasiliana na vijana, tayari kuna gari aina ya Tata tatu zinaondoka Makonga Newala kuelekea Mtwara kwa ajili ya kutoa sapoti, kwa ajili ya kuishangilia timu yetu ya Ruvu Shooting.
Naam, baada ya kupoteza michezo miwili ya ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar na Lipuli, timu ya Polisi Tanzania imeendelea na mazoezi hivi leo katika uwanja wake wa nyumbani kujinoa kwa ajili ya kuikabili timu ya Alliance. Alliance ya jijini Mwanza na Polisi Tanzania wanatarajiwa kusaka alama tatu katika mchezo utakaopigwa Jumapili hii kwenye viwanja vya Ushirika ambao ni uwanja wa nyumbani wa Polisi Tanzania. Na polisi wao wameendelea kushikilia kuwa hawataruhusu kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani kama ilivyokuwa desturi.
Kweli imekuwa ni migumu kwetu, tumepoteza pointi 6 kwa mpigo, lakini tumerudi nyumbani. Tunajipanga, tuna mechi mbili nyumbani dhidi ya Alliance na Mbao. Najua haitakuwa rahisi, lakini tumejipanga tuweze kurekebisha makosa ambayo tuliyafanya katika michezo miwili ili tuweze kupata matokeo katika hizi game tunazocheza nyumbani. Timu yetu ya Polisi Tanzania ni timu mpya ambayo kwenye ligi, kwa hiyo tumekuwa kuna makosa yanajitokeza, kwa hiyo tunakuwa tunajitahidi kuyarekebisha. Lakini kitu kikubwa kingine ni kukosekana kwa wachezaji wangu ma defense. Kama games zilizopita nilimkosa Kapato Ngonyani, lakini vile vile nilimkosa Mohamed Manga ambao game hii wamerudi. Kwa hiyo kurudi kwao kunaonyesha kabisa kuimarika kwa beki yangu. Kwa hiyo na imani makosa ambayo tuliyafanya katika mechi mbili zilizopita hatuwezi kufanya katika game ambazo tunacheza nyumbani.
Kikubwa tumefanya maandalizi ya kutosha na tuna imani kabisa kwa kikosi chetu na ubora uliopo na marekebisho yaliyokwisha kufanywa na technical bench baada ya matokeo mabaya, tunaamini kabisa timu ya Alliance haitatoka na ushindi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tumejipanga kila idara kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa nyumbani tunapata alama tatu muhimu, kwa sababu tuna desturi ya kutoka na ushindi katika uwanja huu.
Naam, wakati Polisi Tanzania wakijiandaa na Alliance, kwa upande wa pili Alliance na uongozi kwa ujumla kutoka mkoani Mwanza wameomba radhi kwa vitendo vya utovu wa nidhamu vilivyofanywa na wachezaji wao wawili Israel Patrick na John Mwanda katika mchezo wao wa jana dhidi ya Mbeya City uliopigwa katika uwanja wa Nyamagana. Taarifa ilitolewa hii leo na uongozi wa Alliance imesema kwamba wamesikitishwa na vitendo hivyo vya utovu wa kinidhamu na kuwaomba radhi wadau na wapenda soka kote nchini. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano Yusuf Budodi alisema kuwa wamesikitishwa kama uongozi na vitendo hivyo na hawawezi kuvivumilia, ila watachukua maamuzi stahiki baada ya kamati ya nidhamu kukaa na wachezaji hao sambamba na kuwasikiliza. Wachezaji wote wawili, Israel Patrick Mwenda ambaye ni nahodha wa timu hiyo ya Alliance alipewa kadi nyekundu jana baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Mbeya City George Chota, huku kipa John Mwanda akimpiga mchezaji wa Mbeya City Idi Gamba Teke, kitendo kilichopelekea wote wawili kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Wachezaji hao wawili tayari wamepewa barua za kuitwa kwenye kamati ya nidhamu na maadili ya klabu kesho saa 4 asubuhi kwa hatua zaidi, na barua zenyewe ni kama hivyo za wito. Kwingineko twende katika mbio za magari ambako mashindano ya mbio za magari za taifa yanatarajiwa kutimua vumbi wikendi hii mkoani Arusha.
Captain Michael Malue yuko huko na hii ni taarifa zaidi.
Mashindano ya mbio za magari ya Guru Nanak 2019 NRC6 ambayo yanafanyika katika mkoa huu wa Arusha ama jiji hili la Arusha. Tutakuwa nje kidogo ya jiji la Arusha, wilaya ya Monduli huko, ambapo tukishuhudia section mbili zikipigwa katika loop tatu. Leo ilikuwa ni siku ya usajili kwa madereva, lakini pia ukaguzi wa magari hayo. Kama unavyoweza kuona gari 14 ambazo zitashiriki katika mbio hizi tayari zimeshakwisha fika katika eneo hili kwa ajili ya ukaguzi yakinifu kabisa. Na vitu ambavyo vinaangaliwa hapa ni masuala ya usalama katika gari, usalama wa dereva, kwa maana ya kwamba wataangalia turbo, wataangalia seal tofauti tofauti, wataangalia hands device kama zipo, helmet zipo, rally, fire suit ile, roll bar zako kama zimekaa sawa sana, vitu vingine ambavyo vinaweza kapelekea wewe kuwa tayari kabisa kwa ajili ya mashindano. Lakini tumepata nafasi ya kuongea na wasimamizi wa mashindano haya, klabu ya Arusha Motorsports Club. Wao wanatuambiaje kuelekea kwenye mashindano hayo?
Kwanza ningependa kwanza kabisa kuwashukuru hapa Jubilee Tires ndio wametupatia hii eneo kwa ajili ya ukaguzi wa magari kama nilivyosema, kama unavyoona magari yanaendelea kukaguliwa, na vile vile tuko na intelligence security intelligence tracking, wanafunga hivi vingamuzi hapo unavyoona nyuma yetu kwa ajili ya kutrack haya magari kwenye njia zetu. Kwa leo zoezi la leo itakuwa ni hili tu. Tukishamaliza hapa tuna zoezi lingine kesho la reki.
Siku ya reki ni kesho, tutafanya reki, tutakuwepo eneo la tukio Monduli. Nadhani barabara zote nzuri tumepita, barabara ziko nzuri, ziko salama na maandalizi yote ya usalama yako sawa sawa. Utaratibu wa reki ni 2 pass, tunaanza saa 4. Drivers wote wanatakiwa wafike Monduli kwa muda uliopangwa kwenye event program. Tutaanza saa 4 na watapita mara mbili kwenye kila section moja.
Basi hicho ndicho ambacho wamekizungumza, na kesho itakuwa ni siku ya ukaguzi wa njia ambazo zitatumika kwa ajili ya mashindano. Madereva wote na manavigata watakuwa katika stage hizo mbili ambazo zitapigwa katika loop tatu, na kikubwa anachokwenda kuangalia pamoja na ukaguzi, kwenda kuangalia kuandika zile pass note kwa ajili ya siku ya Jumapili. Basi sina la ziada kutoka hapa katika jiji hili la Arusha, maeneo haya ya Njiro huku 88. Naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Nami ni Hashim Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tarejea hapa hivi punde. Tumerejea tena kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tugeuzie macho yetu kwenye masumbwi ambako kuelekea pambano kali la masumbwi kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na Mfilipino Tanampei. MSHIKEMSHIKE leo imepiga kambi kwenye ngome ya mazoezi ya uwanja wa Kivita iliyopo Kigogo, Dar es Salaam, kupata maoni ya baadhi ya walimu wa ngumi kambini hapo na namna ambavyo wanamwangalia bondia Hassan Mwakinyo kabla ya pambano hilo. Huyu hapa mwalimu wa masumbwi kambini hapo na hii ni tathmini yake.
Ni bondia sio wa kubahatisha, ni bondia mpambanaji, kwa sababu katika rekodi ambayo nimemfuatilia ni kweli ni bondia ambao anasubutu kutaka kitu ambacho kinatokea kufanyika. Mpambanaji, ni mtu wa kujituma. Naamini kuelekea pambano lake sina wasiwasi kwenye hilo.
Wewe ni kocha, lakini pengine unavyomtazama anavyocheza, pamoja na kwamba umesema ni bondia ambaye ni jasiri, anajituma, hakati tamaa, lakini kiufundi unafikiri afanye nini ili awe anacheza zaidi kuliko anavyocheza hivi sasa?
Kuongeza ubunifu, kwa sababu ubunifu unakuja sometimes unakaa gym ukikaa kuna viwango vinafanana na wale watu ambao unafanya nao mazoezi. Kwa hiyo ifikie kipindi management yake ikae kutafuta sparring partner ambao wao wanahisi wako juu zaidi yake yeye, ili apate changamoto na challenge nyingi nyingi. Asibweteke kusema huyu kwa sababu ni mgeni, ngoja tu nitafute sparring partner wao wa kawaida wadogo wadogo, bado atupige hatua kwa kukua kiwango. Kwa hiyo tujaribu kuchange huku na huku ili mradi tu kiwango kizidi kuwa kikubwa zaidi hapo alipokuwepo sasa.
Mwalimu Kwame Nkrumah akizungumza na mwandishi wetu Crispin Malangu juu ya kile anachokiona ndani ya bondia Hassan Mwakinyo. Kwingineko, timu ya tennis Dar es Salaam imelazimika kupunguza kocha mkuu wa timu hiyo kabla ya kuondoka nchini kuelekea Nigeria kwenye michuano ya Afrika kwa timu za walemavu. Sababu kuu ikitajwa kuwa ni ukata, na ndio jambo ambalo limekuwa likizinyima usingizi taasisi nyingi za michezo hapa nchini, hali iliyolazimu timu kusafiri na kocha ambaye ni mchezaji na kumwacha kocha mkuu wa timu hiyo.
Timu yetu imeenda Nigeria kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini kutokana na mazingira ya ukata ndio maana katika nafasi yangu inabidi ya captain wa timu ambayo ndio Novatus Temba ambaye anaongoza ile jopo la wachezaji, yeye atasimamia ile zoezi kutokana na mazingira ya kifedha ya kwetu sisi kidogo yamekuwa magumu. Na ukiangalia kwamba tuna mashindano ambayo yako mbele yetu ambayo tunahitaji kwenda kushiriki vile vile, ambayo yako Kenya mwezi wa 12, yako mashindano mengine makubwa ambayo yanafanyika Morocco mwezi wa kwanza ambayo itakuwa tarehe 26, timu inatakiwa kushiriki. Kwa hiyo tunaomba wadau wa mchezo wa wheelchair tennis na tennis kwa ujumla wasapoti timu. Ni timu ambayo ya mafanikio na tunahakikisha kama watakwenda kule watafanya vizuri kwa ajili ya maandalizi ya michuano inayokuja mbele yetu.
Temba anaongoza timu akiwa kama mchezaji captain, lakini pia anakwenda kuongoza kama mwalimu kuwakumbusha wenzie majukumu fulani. Yuko tayari kwa hilo?
Ya, yuko tayari kwa hiyo, kwa sababu hata tulivyokwenda Nairobi mwezi wa pili kwenye qualify vile vile na mimi nilikuwepo na amepata mafunzo kwa ajili ya training, kwa ajili ya kumweza kocha wa baadaye, kwa ajili ya kutraining wachezaji wanaokuja. Na ukiangalia vile vile mwezi wa 9 tumetoka South Africa kwenye camp ya watoto vile vile, kwamba ana uzoefu mzuri wa kutosha, lakini si jambo zuri kwa sababu kocha kubaki, isipokuwa ni mazingira ya kifedha ndio inabidi nimebaki, lakini tunajipanga kuangalia mazingira ambayo tujaribu sasa kutafuta kuchangisha bakuli, kuangalia tunapoelekea tunaenda katika kamilifu.
Naam, leo kijiweni Mike imemnasa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Kitu gani hasa ambacho anakisema kwenye utani wao wa Simba na Yanga?
Hivi ninavyokuambia mimi najiandaa na mimi naona nimevaa kwa Juma, lakini nimevaa kwa ajili ya kwenda katika nchi za Kiarabu na kwenda Egypt. Hivi ninavyokuambia naenda Cairo, of course na shughuli zangu binafsi, lakini nitahudhuria mechi ya Jumapili na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kinachofurahisha zaidi ni kicheko cha Haji Sunday Manara. Amecheka nini? Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema. Kwa heri.